Jamani, penzi chungu. Uchungu huu anaujua vyema Amos Murira, kwani uchungu huo ulipelekea yeye kuamua kuwa liwe liwalo duniani ataondoka na barafu yake ya roho Bi Rose. Cha msingi ni kuwa Amos alipata fununu kuwa mpenziwe Rose alitaka kumwacha. Amos aliamua kununua sumu na kuja nayo nyumbani hiyo jana usiku. Kilichofuatia ni yeye kufunga mlango na kuanza kumlazimisha na kumshurutisha Rose kunywa sumu hiyo.
Alitumia ni dawa hii shindano ya kuchukua dawa mpaka akamlazimisha msichana akanywa.
Kwa uoga, Rose alipiga mayowe, kelele ambazo zilisikika na majirani ambao walikuja kumsaidia.
Na nduru zikawa nyingi, watu wa kijiji wakaingia, wakajaribu kuwa rescue.
Na hapo mpango wa Amos wa kuwapeleka ahera ukatumbukia nyongo.
Wakapelekwa, wakakimbishwa hapo Methodist. Yote saizi wako hosi huko wanatibiwa.
Juhudi zetu za kutaka kuzungumza na wapenzi hao ambao wamelazwa katika hospitali ya Kimethodisti huko Meru hazikufua dafu, kwani Amos alidinda kusema nasi. Hata hivyo, tuliarifiwa na jamaa zake kuwa anaendelea kupata afueni. Tusipate ripoti kamili kuhusu afya ya Rose, japo kidege kilituarifu kuwa alikuwa ameathirika kiakili.